Katika kumaliza jambo lolote unahitaji spiritual stamina, unahitaji nguvu ya kiroho ili uweze kumaliza kwa ushindi. Lakini katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza huo mstari wa 4 na wa 8, Yesu anatuonesha kwamba nguvu huwa inaletwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema mtapokea nguvu akiwajiria juu yenu Roho Mtakatifu. Manake Roho wa Bwana ndiye udhihirisho wa hiyo nguvu. Sema amina. Sema amina. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, anapofika, kuna namna wewe unatakiwa kushirikiana naye ili nguvu yeye aendelee kurelease nguvu nyingi. Tumeonyeshwa kwamba nguvu, ili tupate nguvu tunahitaji Roho Mtakatifu. Sawa? Kuna kitu kimoja naomba mtu mmoja, naomba Tolu njoo. Michael. Haya, Roho Mtakatifu, watu wengi wanajuaga Roho Mtakatifu anakaa hivi. Ana possess. Hii ni kupossess, maana anakuteka, anakutumia anavyotaka. Roho Mtakatifu hakukabi. Roho Mtakatifu anatembea na wewe hivi. Unajua maana ya kutembea na wewe hivi? Roho Mtakatifu anataka ushirika. Hii kitu nishawahi kuisema. Roho Mtakatifu hakuteki. Nilishawahi kuomba kipindi fulani, nilikuwa na struggle kwenye changamoto fulani. Nikawa naambia Roho Mtakatifu, si uniteke. Yaani nifanye vile unavyotaka. Sasa yani najua yeye ndo atanipelekesha. Kumbe yeye hakuteki. Mapepo yanakuteka. Mapepo yakikuvamia yanakuweka hivi, yanakucontrol. Unakuwa hauna maamuzi. Demons always possess, but Holy Spirit cooperates. Mapepo yanakufunga, yanakubind. Unakuwa mtumwa, unatumikishwa. Manake nguvu ya mapepo, the reason nguvu ya mapepo huu inaonekana haraka ikimwingia mtu ni kwa sababu mapepo yanakutumikisha, yenyewe yanakuja yanakufunga, alafu unakuwa mtumwa. Roho Mtakatifu hakufanyi kuwa mtumwa. Umeelewa? Sasa Roho Mtakatifu yeye ana cooperate, anataka ushirika. Kwa hiyo asante. Kwa hiyo sababu ya watu wanajazwa Roho Mtakatifu lakini bado nguvu hazionekani ni kwa sababu wanasubiri yeye ndo afanye. Kumbe yeye na yeye anataka ushirika na wewe. Narudia tena, nasema hivi, nisikilize. Watu wengi sana wanajazwa Roho Mtakatifu lakini zile nguvu zinakuwa hazidhihiriki, kwa sababu baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wao wanakuwa wanasubiri Roho Mtakatifu afanye ndani yao, wao hawataki kushiriki. Manake ninachosema ni kwamba kuna tofauti kati ya roho wachafu, manake mapepo, na Roho Mtakatifu. Mapepo yanakupossess. Kinachofanya mapepo yanajidhihirisha kwa haraka kuliko Roho Mtakatifu, kwa sababu mapepo yakikuingia yenyewe yanakuteka, yanakupossess, yanakutumikisha. Lakini Roho Mtakatifu anavyoingia anakusubiri wewe uwe tayari, mshirikiane, mfanye naye kazi. Manake the Holy Spirit cooperates, but the evil spirit possess. Roho wachafu wanakuteka nyara, Roho Mtakatifu anashirikiana na wewe. Pigia Yesu makofi. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa ameingia ndani yako kwa ajili ya kurelease power, hiyo nguvu ambayo tunaiomba ya kumaliza, Roho Mtakatifu anataka ushirika na wewe. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe Roho. Ushirika, cooperation. Tumeelewana?
Tumeelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokujilia juu yako, anakuja na nguvu zake zote. Kuna namna wewe sasa unatakiwa ujifunze kushirikiana naye ili aweze kutenda na kuachilia hizo nguvu za kukuwezesha. Piga Yesu makofi mpaka hapo.